Lewa na Ibrahim. Sara akawa anaishi na Ibrahim kama mume wake. Siku moja Ibrahim akaona Sara amefariki. Sara akawa amekufa na Ibrahim sasa hana mke. Ibrahim akaenda kwa wenyeji wa mji ule, maana yeye hakuwa mwenyeji pale. Tunajua kwamba Mungu alimwambia Ibrahim atoke katika nchi ya baba yake, akawa ameshaondoka katika nchi ya baba yake. Kwa hiyo sasa Ibrahim akafiwa na Sara. Akasema, jamani, naomba mnipe eneo ambalo nitazika maiti wangu atoke kati yangu. Haleluya. Akasema, naomba mnipe eneo ambalo nitazika maiti wangu atoke mbele yangu. Angalia neno hili. Anasema naomba nipate eneo ambalo nitazika maiti wangu atoke mbele yangu. Usikae na maiti. Maiti inanuka na harufu yake, na wewe itakuambukiza na wewe utakuwa unanuka. Ibrahim akasema nipeni eneo ili niweze kumzika maiti wangu. Ibrahim akaenda mbali, akasema naomba nipate eneo. Zingatie neno eneo, zingatie neno maiti, zingatie atoke mbele yangu. Ibrahim akajua Sara amekufa. Ni kweli Sara nilikuwa nampenda, ni kweli Sara ni mke wangu, ni kweli Sara nilifunga naye ndoa, lakini Sara amekufa. Kwa hiyo siwezi kukaa na hii maiti tena. Kwa hii maiti naomba nafasi nizike. Biblia inasema wenyeji wa mji ule walimpa eneo la kuzika mapango. Ibrahim alikataa, akasema mimi sitaki pango la kupewa, nataka eneo langu mwenyewe ili niwe nazika maiti wangu. Yaani hayo Sara amekufa, nizike hapo, na nikifiwa na mwingine nizike hapo, lakini hapo pawe pa kwangu. Biblia inasema Ibrahim akasema sitaki eneo la bure. Biblia inasema Ibrahim akatoa shekeli 400 akapewa eneo lake la kuzika. Haleluya. Haleluya. Sasa mimi nimeokoka, nilivyookoka tayari Bwana ana mpango unitendea mambo mema, lakini lazima nizike maiti wangu. Kuna watu ambao ulisafiri nao wanakusema vibaya, lazima uwazike.
Amen.
Hello. Hey, niko peke yangu pale. Niko hapo. Nikwambie jambo zuri sana. Nikwambie jambo la busara. Yaani lazima uwazike. Maana kama hautazika wale maiti, maana harufu ya ile maiti itakusakama. Kila ukienda utakuwa nuka kimaiti maiti. Lazima uzike. Nachukia wale watu ambao anasema mume wangu alinizalisha watoto mapacha lakini ameniacha. Ni kosa kubwa sana. Usifikiri habari ya yule mume ambaye amekuzalisha mapacha. Fikiria jinsi ya kulea mapacha wafike chuo kikuu. Zika yule mwanaume, zika, zika sasa. Fikiria jinsi ambavyo watu wako watasoma mpaka chuo kikuu. Achana nao. Lazima uzike maiti. Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia nini? Waache wafu wazike wafu wao. Maana watu hawakufariki, walikuwa wanatembea, lakini wao wenyewe ni maiti, wanatembea wamekufa. Kazi yao ni kuvunja moyo